MKUU wa MKOA wa KASKAZINI UNGUJA Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmoud akifunga mafunzo ya kijeshi ya kozi ya uongozi mdogo mkupuo wa 4 kwa askari wa KVZ katika chuo cha mafunzo ya kijeshi Pangatupu. Katika ufungaji wa mafunzo hayo pia alijionea mazoezi ya kijeshi yaliyoandaliwa na wanafunzi hao na kutoa zawadi kwa wahitimu waliofanya vizuri zaidi. Mapema alipanda mti mbele ya ofisi ya mkuu wa chuo, lakini pia alifurahishwa na uzalendo ulioonyeshwa na askari hao kwa kununua basi kwa ajili ya maafisa wa KVZ.
Kama mimi nikishampokea mheshimiwa ataongoza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, huu ni uwanja wa mazoezi ya vikwazo ndani ya chuo chetu cha KVZ Pangatupu. Kwa hiyo tutakuomba kuanzia hapa kabla ya kufika uwanjani.
Na mheshimiwa, vikwazo hivi ambavyo vimeelezwa na mwalimu hapa na mwanafunzi ni kwamba hivi ni vikwazo ambavyo anaweza akakutana navyo askari kwenye uwanja wa mapigano. Kama hatakwenda zigizaga, ina maana kama anafukuzwa na adui au anatoka katika mapigo ya adui, huwezi kwenda straight moja kwa moja, lazima utashambuliwa. Kwa hivyo kitendo cha kukimbia zigizaga kinampoteza malengo ya silaha ya adui. Kwa hivyo haya mambo yote ambayo tutakayoona hapa ni mambo ambayo aidha yote yatakutokezea katika uwanja wa medani au kwenye mapigano au baadhi. Sasa tunafanya hivi kwa lengo la kuwazoesha askari kwamba tunapokwenda katika uwanja wa mapigano basi tunaweza tukakutana na vitu kama hivi. Sasa je, tunavikaunta vipi au tunavishinda vipi vikwazo hivyo? Kwa hivyo tunavishinda kwa staili ambayo mheshimiwa utaiona. Yes. Karibu sana. Asante sana. Mheshimiwa, tunaposema under fire, under fire ni kwamba
Commando, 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 morale, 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 morale.
Commando, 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 commando,
Commando, commando, commando, commando.
Asili atapokea salamu ya heshima na baadaye atakwenda kukagua gwaride. Sote sasa tunaombwa kusimama.
Mapinduzi! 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 Tutayalinda, tutayatetea, tutayapigania kwa maslahi ya taifa potelea mbali. Kama noma, kama mbwai. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu yangu Said Ali Juma Shamhuna, mkuu wa kikosi cha KVZ Zanzibar, ndugu mkuu wa utawala wa KVZ Zanzibar, ndugu wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa wa Kaskazini Unguja, maafisa wa ngazi mbalimbali wa KVZ mliopo, wapiganaji wa KVZ mliopo, ndugu zetu wa brass band ya chuo cha mafunzo, mzabuni wetu, waalikwa wenzangu, wanahabari, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Kwanza kabisa nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha asubuhi ya leo kufika hapa tukiwa wazima wa afya kwa lengo la kufunga mafunzo ya uongozi mdogo kwa kikosi chetu cha KVZ ambayo yamefanyika katika kambi yetu hii au chuo chetu hiki kiliopo Pangatupu. Lakini pili, nitumie fursa hii kwa dhati kabisa kumshukuru mkuu wa KVZ pamoja na uongozi wote kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi kuja kufunga kozi hii, kitendo ambacho ni mara ya pili katika shughuli zake za namna hii kunialika. Na kushukuru sana. Na hii safari ya pili nikasema lazima nije kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu alivyonialika mara ya kwanza Mungu hakumjalia yeye kushiriki. Alifika lakini hakushiriki. Alipata mtihani akiwa hapa hapa, tukamsamehe yeye aendelee na dharura au ratiba nyingine. Sasa leo nimekuja na nimekuta mambo kivyengine kabisa. Hongereni sana. Na kwa kweli na mimi mwenyewe nimeshangaa, lakini alichoshangaa kamanda asishangae. Kazi niliyoipenda mwanzo toka niko skuli ilikuwa ni jeshi. Ndiyo kazi niliyoipenda mwanzo. Halafu nikasema chaguo langu la pili ni polisi, lakini iwe field force. Lakini sasa Mungu hakupi ulitakalo, Mwenyezi Mungu hukupa akujalialo. Kwa hiyo sikujaliwa kuwa jeshi wala kuwa polisi field force, ila nilipita JKU kweli kama alivyosema Kamanda Shamhuna. Morali niliyoiona pale inanipa afya, na wenzangu wajumbe wa kamati ya usalama watakuwa ni mashuhuda, wote tumeshuhudia kwa pamoja, na kwa kweli tumepata moyo sana, na tunasema kwamba sisi mkoa wa Kaskazini Unguja hatujaribiwi, atakaye bipu sisi tunapiga, kwa sababu salio tunalo la kutosha na bando tunalo la kutosha, na chenji na baki eh? Ni kweli na chenji na baki. Sasa mimi niseme kwa kweli vijana wa KVZ mmenifurahisha sana, hongereni sana. Na nasema hivyo kwa sababu misingi ya jeshi, kitu cha kwanza ni nidhamu. Nyinyi mmeonyesha nidhamu ya hali ya juu, hongereni sana. Na pale ambapo walikuwepo wachache ambao hawakuonyesha nidhamu, hamkusita kuwachukulia hatua kwa mujibu wa utaratibu wa jeshi, hongereni. Na nadhani wale wanane ambao ni wachache ambao walionyesha kutokuwa na nidhamu vizuri wapate somo kwenye maamuzi ya jeshi yaliyofanywa na yaunga mkono 100%. Kwa sababu tukianza kulea viongozi wasio na nidhamu, hapa tunajifunza uongozi. Tukilea viongozi wasio na nidhamu, Watakuja kutuharibu kwenye midani ya vita, mahali ambako hakuhitaji kujaribu. Kule anapotokea msaliti kwenye jeshi, kama mnaelekea huko na yeye yuko nyuma yako, kwanza unageuka unamtandika risasi yeye, halafu mnasonga mbele. Sasa wale wazembe nao wapeni salamu, waambieni kwamba idara maalum za SMZ chini ya kamanda mkuu wa idara maalum za SMZ Dr. Hussein Ali Mwinyi hazipo legelege na ni vyombo vyenye nidhamu ya hali ya juu.
Heshima. Moja ya kikosi kinachofanya kazi kubwa sana ni kikosi cha KVZ.
Mmemsikia sasa mwenyewe kamanda mkuu. Sasa msimuangushe, muhakikishe kwamba munamlinda kwa gharama yoyote. Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Hebu kwanza tuchangamshe kidogo. Ule wimbo ulikuwa unasemaje ule wa kuchangamsha wa morali? Hebu anyanyuke mmoja atupe morali kidogo kuonyesha utayari huo. Mpeni maiki kidogo.
Tunaomba Mungu aendeleze mema. Tunaomba Mungu aendeleze mema. Haya, naipenda mpaka nalia mimi. Naipenda mpaka nalia mimi. Tunaomba Mungu aendeleze mema. Tunaomba Mungu aendeleze mema. Tazama kule Sudani. Haya, tazama kule Sudani. Haya, mama Jojo. Haya, mama Jojo. Haya, mama Jojo. Haya, mama Jojo. Haya, naipenda mpaka nalia mimi. Naipenda mpaka nalia mimi. Tunaomba Mungu aendeleze mema. Haya, tunaomba Mungu aendeleze mema. Haya, tazama kule Sudani. Haya, tazama kule Sudani. Haya, mama Jojo. Haya, mama Jojo. Haya, mama Jojo. Haya, mama Jojo. Haya, jenerali.
Kikosi.
Mama Samia oye! Ndugu wapiganaji, niliomba huu wimbo urudiwe makusudi, na niliomba kwa sababu ulikuwa unazungumzia amani, na msingi wa amani ya nchi unatokana na wananchi wenyewe, lakini kupitia vyombo vyao vya ulinzi na usalama. Na nyinyi ni miongoni mwa idara maalum zinazounda vyombo vya ulinzi na usalama katika taifa letu. Kwa hiyo tuhakikishe sisi wenyewe tunakuwa walinzi wa kwanza wa amani kuanzia mitaani, lakini pia kupitia taasisi zetu kwa maana idara maalum. Wapiganaji kuhakikisha kwamba tuko makini, tunao uwezo wa kupambanua lipi jema na zuri na lipi baya na halifai. Kwa hiyo nashukuru sana, nimejiridhisha na ukakamavu wenu, na kwa kweli ninaamini sasa vijana mmewiva kwa ngazi ya uongozi mlioisomea. Kwa hiyo nidhamu, ukakamavu ndivyo vitakavyojenga taasisi iliyo imara kupitia nyinyi askari au viongozi wa vyombo vyetu hivi vya ulinzi na usalama.
Mapinduzi! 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 Ndugu viongozi na ndugu wapiganaji, kama alivyoeleza kamanda, kweli siku yetu leo ni ndefu, au siku zetu hasa kipindi hiki ni ndefu. Hatuna Jumamosi wala Jumapili. Imeanza muda mrefu, lakini pia inaendelea na bado tuna ratiba zingine. Lakini kwa sababu na hii tulikubali tuifanye, tukasema nayo tuje tuifanye. Nimeridhika na maonyesho ya vitendo mbalimbali, nimeridhika na gwaride, nimeridhika na brass band na nimeridhika na kila kitu. Hongereni sana. Kwa hiyo wala sitafikiria kuongeza siku za mafunzo. Nilipokuja wakati ule uongozi mkubwa nikamwambia au nifikirie kuongeza siku, kila mmoja. Sasa sitafikiria kuongeza siku. Lakini kuna kitendo kimoja kimenifurahisha sana kwa makomando kule. Makomando, hongereni sana. Na vile ndivyo inavyotakiwa mnapokuwa mnafanya kazi. Hata mimi nimeona kamati yangu ya usalama imekuja kunipa morali ya kufunga hii kozi. Tuko pamoja. Kwa hiyo na wao makomando walikuwa wanafanya kazi kwa pamoja na kuleta morali katika jeshi. Lakini kipekee nimpongeze sana yule dada ambaye anaitwa Amina, nimeambiwa, ambaye ni komando pekee wa kike kwenye kile kikosi. Hongera sana. Mimi niseme tu kwamba mamlaka pengine sina mimi, lakini muombe mwenye mamlaka, kama ni mkuu wa kikosi na kama waziri, niambiwe nimwandikie barua yule askari, kama ni private apewe ukoplo.
Yale ilikuwa kuna ugumu kuyatamka haya, lakini wakati ukifika, nyeupe itabakia kuwa nyeupe na nyeusi itabakia kuwa nyeusi.
Kamanda ananiambia iko kwenye uwezo wake na amelikubali ombi hilo. Kwa nini nimefanya hivyo? Sina maana ya kuwa wengine sitamani wapate huo koplo, lakini nimempa yeye kwa sababu ya upekee aliyouonyesha kwenye eneo gumu, na yeye mwanamama kuingia na kufanya kazi bila kujitofautisha na wengine. Hongera sana. Kwa hiyo huyu kamanda anaambia kuanzia leo wakati wote atakuwa ni koplo wa KVZ badala ya private. Na bahati nzuri naambiwa na kamanda kwamba ananiomba kwa sababu liko ndani ya mamlaka yake nimvishe kabla sijaondoka huo koplo. Na ombi hilo nimelikubali. Hapo vipi? Hajaonewa eh? Hajapendelewa eh? Haki yake apewe eh? Ameonyesha upekee kama ambavyo anaonyesha upekee Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Hebu tumpashie kidogo.
Ai, kelele za shangwe. Ai, kelele za shangwe. Ai, Kongo mawe. Ai, Kongo mawe. Ai, kelele za shangwe. Kelele za shangwe, kelele za shangwe. Ai, kelele za shangwe.
Kweli ametuonyesha mfano mwingine kwamba kina mama wanaweza. Kina mama oye! Kwa kweli mnaweza, na tusipojikaza kidogo kina baba huenda mtatuacha mbali. Na kwa kweli kwa mujibu wa taarifa yenu mambo mliyofanya ni makubwa, na niwapongeze kipekee kwa uzalendo mlionao wa kununua hili gari kwa ajili ya kikosi chenu. Na ndio maana kamanda mkuu hapa au mkuu wa kikosi ameeleza kwamba maendeleo ya KVZ yatatokana na wana KVZ wenyewe. Na kweli hili tumeliona kwa vitendo, wana KVZ wenyewe wameanza kuleta maendeleo ndani ya KVZ. Na mkianza hivi sasa, mengine yaliyobaki yanakuja. Baada ya kusema hayo, kwa mara nyingine tena nishukuru sana uongozi wa KVZ kwa kazi kubwa mnayofanya na usimamizi mnaofanya kwa kikosi chetu cha KVZ. Na niseme kwamba kwa kweli sasa tumeona mabadiliko makubwa. Tumeona faida ya kuleta wanajeshi kwenye idara maalum. Mimi binafsi nimeziona. Na kwa kweli mkufunzi wetu hapa Kamanda Suleiman, Meja Suleiman, tunakushukuru sana na wewe kwa kuendelea kuwasaidia kuwafunza vijana wetu. Kwa hiyo mabadiliko haya tuliyoyapata, jukumu letu ni kuyaendeleza. Tumeshapata mafunzo, tumeshawiva, na nimeambiwa kiwango cha chini cha ufaulu ilikuwa ni C na kiwango cha juu ni B. Kwa hiyo sasa tuende tukachape kazi, tunakwenda kusimamia huko yale tuliyojifunza, lengo lake ni kwenda kusimamia huko, na yale ambayo ni ya jumla au cross cutting, yakiwemo mafunzo yanayohusu dawati la jinsia, mambo ya kupinga udhalilishaji. Tuende tukasimamie hilo eneo la kupinga udhalilishaji. Awiwi awawa, hapo vipi? Ndugu viongozi na ndugu wapiganaji, nashukuru sana sana kabisa. Niwashukuru wanahabari pia kwa kuwa nasi, na niwashukuru pia wakufunzi wote waliofunza mafunzo haya kwa kuandaa vizuri wanafunzi. Na baada ya kusema hayo sasa, kwa heshima na taadhima, naomba nitamke rasmi kuwa mafunzo ya uongozi mdogo intake ya 4 KVZ yaliyofanyika hapa katika chuo cha KVZ Pangatupu yamefungwa rasmi.
Nikiripoti kutoka chuo cha mafunzo ya kijeshi Pangatupu, ni mimi Fatuma Ali wa BS Online TV.
Ninakushukuruni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.